Bwana asifiwe sana kanisa. Jumapili njema ya tarehe 8 tumebarikiwa matangazo matano ya ndoa, moja ikiwa ni mara ya kwanza na moja pia ikiwa ni mara ya pili, na matatu yaliyosalia ni kwa mara ya tatu na ya mwisho, na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Benson Lugo Shikari na dada Rachel Tabu Charo. Ndugu anaishi Mwabaya Nyundo Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kadzonzo katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Simeon Shikari Mbogo na mama yake ni Luvuno Shikari Mbogo, mkazi wa Mwabaya Nyundo Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Nguluweni Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Nguluweni Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Harrison Charo Mitsanze na mama yake ni Kahaso Charo, mkazi wa Nguluweni Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi letu la Kidzini. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, hii ni kwa mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Michael Egiru na dada Nagudi Rasoa. Ndugu anaishi Magamaga Town Council huko Bunia. Alizaliwa Odwarat Galilaya. Baba yake ni Omiat Martin na mama yake ni Arayo Florence, mkazi wa Kateta katika gatuzi la Serere. Dada anaishi Buyaga Cell A katika gatuzi dogo la Bulambuli. Alizaliwa Buyaga Cell A katika gatuzi dogo la Bulambuli. Baba yake Mesulamu John Magai na mama yake ni Goreti Negesa, mkazi wa Buyaga Cell A katika gatuzi la Buyaga Town Council. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi letu la Ngora nchini Uganda. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, hii ni kwa mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya Pastor Oswald Majaliwa Sanga na dada Violet Emmanuel Msha. Ndugu anaishi Makambako mkoa wa Njombe. Alizaliwa Makete mkoa wa Njombe. Baba yake ni marehemu Majaliwa Ibrahimu Sanga na mama yake anaitwa Margaret Majaliwa Sanga wa Makete Njombe. Dada anaishi Ngusero mkoa wa Arusha. Alizaliwa Ngusero mkoa wa Arusha. Baba yake anaitwa Emmanuel Alphonse Msha na mama yake anaitwa Esther Ramadhani Kisau wa huko Ngusero mkoa wa Arusha. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi letu la Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Paul Lolubo Emathe na dada Lucy Nyamvula Mtoti. Ndugu anaishi Magongo katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Rumuruti katika gatuzi la Laikipia. Baba yake ni Paul Emathe na mama yake ni marehemu Martha Emathe aliyekuwa mkazi wa Rumuruti katika gatuzi la Laikipia. Dada anaishi Kasemeni katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Kasemeni katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Mtoti Koe Ndawa na mama yake ni Dama Margaret Charo, mkazi wa Kasemeni katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi letu la Mwagosi hapa Mombasa. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, hii ni kwa mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya Pastor Dickson Likami Chitai na dada Anita Maresi Abisai. Ndugu anaishi Kongoli Motosiet katika gatuzi la Trans Nzoia. Alizaliwa Malinya katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni marehemu Joseph Likami Chitai na mama yake ni marehemu Dorcas Isichi Masavilu aliyekuwa mkazi wa Malinya katika gatuzi la Kakamega.
Dada anaishi Mawe Tatu Likuyani katika gatuzi la Kakamega. Alizaliwa Kibera katika gatuzi la Nairobi. Baba yake ni marehemu Nelson Abisai Gungu na mama yake ni marehemu Musimbi Kavinu Mtingu aliyekuwa mkazi wa Likuyani katika gatuzi la Kakamega. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kitale. Kufikia hapo, ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi tano ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili kwamba maharusi hawa watajika wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha haya mapya wanayoyaendea. Amen.